Leo ni Jumamosi ya tarehe 9 Disemba 2023 ambapo taifa la Tanzania likiwa linaadhimisha siku ya kumbukizi ya sikukuu ya uhuru ambao ulipatikana kutokana na juhudi za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Siku hii ndani ya jimbo la Kawe imeadhimishwa katika mtaa wa Basihaya uliopo ndani ya kata ya Bunju kwa kucheza mchezo wa fainali ya ligi ya Rede maarufu kwa jina la Gwajima Rede Cup ngazi ya mtaa. Hapa lengo kuu ni kumtafuta bingwa wa mtaa wa Basihaya, ambapo kipute kilichezwa baina ya shina namba 14 na shina namba 4, pia shina namba 6 na shina namba 12 ili kumtafuta mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Mshindi wa kwanza alikuwa ni shina namba 14 ambapo alifunga magoli 8 dhidi ya shina namba 4 ambapo ilifungwa magoli 8-7. Hapa mshindi wa kwanza alipatiwa kiasi cha fedha shilingi milioni 1 taslim kutoka kwa mheshimiwa mbunge, na mshindi wa pili alipatiwa kiasi cha fedha shilingi 500,000 taslim pia kutoka kwa mheshimiwa mbunge. Mshindi wa tatu alizawadiwa kiasi cha fedha shilingi 300,000. Aidha, Askofu Josephat Gwajima Mneki alitoa zawadi kwa timu nyingine ambazo zilishiriki ikiwemo vyeti vya ushiriki, na kila mchezaji alikabidhiwa kalenda ya mwaka 2024. Zawadi hizi zilikuwa faraja kubwa kwa wachezaji hawa, ambapo siku hii imekuwa ni siku ya kumbukumbu kubwa kwa wananchi wa Basihaya, kwani walifurahi na mbunge wao, walicheza mziki, walitaniana na kuimba nyimbo zote za furaha ambazo nazifahamu. Wananchi wa Basihaya wamempongeza sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo anaendelea kuzifanya, lakini pia wamempongeza kwa kumleta mwakilishi mwema ndani ya jimbo la Kawe. Hapa namzungumzia Askofu Josephat Gwajima Mneki ambaye anaendelea kufanya kazi kwa ufanisi kwa kuzikonga nyoyo za wananchi wake, ikiwemo kuleta ligi hii ya rede ndani ya jimbo zima la Kawe inayowakutanisha watu pamoja, kudumisha upendo na amani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu libariki jimbo la Kawe. Jina langu ni Janet Michael na kazi iendelee.